Sema fire. Sema fire. Yesu ni moto. Haleluya. Alafu moto ni kwa ajili yao wasiotupenda. Sema fire. Amen. Basi naomba nipate kibali tu nikafundishe kwa muda mfupi tu. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa, alafu tutakuwa tunafika mwisho katika ibada zetu. Tutaenda kumaliza na maombi. Nitajitahidi nitumie hata dakika 3 au 2. Haleluya. Zikizidi basi ziwe hata 10. Tumshangilie tena Yesu makofi. Mgeukie jirani yako, mwambie unatisha. Mwambie mbona umependeza hivyo? Au ndio ya Pasaka hii? Hebu mpigie makofi kwa kupendeza kwake. Haleluya. Bwana, leo wiki la mwisho.
Iliyopita nilikuja na mtoto wangu, alikuwa anaumwa sana hapa. Alikuwa na vidonda mdomoni, alikuwa hawezi kula, alikuwa na vidonda sehemu za haja pia. Alikuwa na jipu kwenye mguu, alikuwa ameshaanza kutembea, lakini baadaye hilo jipu akaacha kutembea. Mchungaji aliniombea hapa na alimwombea pia mtoto wangu, lakini mimi waga yaani kuna muda nakuwa siamini, kuna muda naamini, ila Jumanne tu ilipofika jipu lile liliiva, maana ilikuwa ni uvimbe haueleweki ni jipu au nini, baadaye ikaonyesha kama ni jipu. Niliminya lile jipu Jumanne, lakini ilipofika Jumatano tu mtoto wangu akatembea. Ilipofika Alhamisi mtoto wangu vidonda vyote vilikauka mdomoni, kwa sababu hivyo vidonda alikuwa ameshaacha kunyonya kabisa kama siku 5 hivi, ndio ile nikawa nimemleta hapa. Ila ilipofika ile Alhamisi mtoto akawa anakula, usiku alikuwa akilala anashtuka, lakini analala mpaka asubuhi, asumbui kitu chochote. Yaani baada ya hapo mimi nimeamini sana, na ndio maana leo tena nimerudi kanisani.
Umeamini sana. Hebu mpe Yesu makofi kwa sababu baada ya miujiza ameamini. Haleluya. Mambo kama haya yanawajenga watu na kuwaimarisha sana. Haleluya. Tukikosa ushuhuda hata kusanyiko halina maana. Sababu ushuhuda ndio huduma yenyewe. Haleluya. Yaani hata kama ulikuwa unaumwa kaukucha kakapona, shuhudia. Haleluya. Kuna mtu tu atapona kupitia wewe, ataenda kuinuliwa. Ehe. Kwa hiyo umemaliza. Mungu akubariki. Wenzio wako yuko wapi?
Yupo hawezi kutembea.
Yuko hapa. Humu ndani. Na hapo uliposhika ndiye anaumwa. Ni style. It's okay. Sasa nimeona ameshika hivi sasa akajua labda anaumwa hapo. Kwa hiyo kichwa kina shida gani? Anaitwa nani?
Mary.
Anaitwa Mary. Sasa mnisikilize vizuri. Mary, madaktari wamemwambia
Yupo anasubiri majibu. Amekuwa anasubiri majibu.
Anasubiri majibu. Sawa. Ana uvimbe kwenye kichwa, si ndio? Kwa ndani. Kwenye ubongo. Sawa. Mungu hajawahi kushindwa kitu. Mary, ninaurekebisha ubongo.